Wanawake hao wamejiingiza katika fani hiyo ili kuondokana na utegemezi kwa familia zao na kuongezeka kwa tatizo la ajira nchini. Wakizungumza na Habari za Biashara, wamesema wameamua kujikusanya pamoja baada ya kumaliza masomo ya sekondari huku wakiwa hawana uwezo wa kuendelea na elimu ya juu. Wamesema mbali na kazi yao hiyo, pia wamefanikiwa kuanzisha mradi mwingine wa kuuza mabaibui na kukopesha kanga baada ya kuongezeka kwa mtaji katika kikundi chao. Hata hivyo, wajasiriamali hao wamewashauri wanawake wengine wasikate tamaa katika kutafuta, bali kujitahidi kuwa wabunifu kwa kuangalia mahitaji katika jamii.
Tukanunua vifaa vyetu hivyo, mfano kama cherehani ndio unaona pale. Tumenunua cherehani, hiyo ni faida ya mwanzo kwa sababu ilikuwa ni kimoja. Halafu faida ya pili tulofaidika sisi, tunashona majora tunauza. Kwa hiyo kile tunachokipata tunaendelezea mtaji wetu nusu na nusu tunachukua bidhaa nyingine tunazalisha.
Jishughulisha na ufumaji wa mashuka na hata uchoraji pia najishughulisha, isipokuwa hili la kudarizi ndo nimelichukulia kipaumbele zaidi. Nilipomaliza tu wazee wangu walikuwa hawana na uwezo tena wa kuniendeleza kimasomo. Nikaona bora nisikae tu, nikajiachia, kwa sababu kufeli kimasomo sio kufeli kimaisha.
Nikiripoti Habari za Biashara ni Juma Mbaruk, ZBC.